Kisha ujumbe sawa.
Do they have the same meaning or different meaning?
Je, ndoto hizi sasa za Farao zina maana sawa zote mbili? Au tofauti?
Same or different?
Ni tofauti au sawa?
The same meaning.
Sawa.
The first one, it was about the cows, the fat and the thin, right?
Ya kwanza ilikuwa inahusiana wale ng'ombe walionenepa.
Do you remember the dreams? Raise your hands.
Kama unakumbuka hiyo ndoto, naomba unyooshe mkono.
Oh, I can see many hands. And then the second dream, it was about the grains.
Oh. Na ndoto ya pili ilikuwa inahusiana na zile nafaka.
Both dreams have the same meaning.
Ndoto zote mbili zina maana sawa.
So in the story of Joseph, at least there are three sets of two dreams.
Hivyo katika kisa cha Yusufu kuna aina tatu za ndoto ambazo zina maana sawa.
Why is that? Why are there two dreams
Kwa nini kuna aina hizi mbili za ndoto zikiwa na maana sawa?
with the same meaning? Now we need to ask the Bible so that the Bible will tell us the answer.
Hivyo tunahitaji kuiuliza Biblia ili Biblia itupe majibu.
Please open with me your Bible
Tafadhali fungua pamoja nami Biblia yako katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 41.
to Genesis chapter 41. Genesis chapter 41, we are going to read from verse 32.
Katika kitabu hiki cha Mwanzo 41 tunaenda kusoma lile fungu la 32.
And the dream was repeated to Pharaoh twice because the thing is established by God and God will shortly bring it to pass.
Anasema na ndoto ya Farao kwa vile ilivyokuja mara mbili ni kwa sababu neno hilo Mungu alilithibitisha na Mungu atalitimiza upesi.
Whoever come here tomorrow for the quiz will answer this Bible text and explain why two dreams.
Yeyote atakayekuja hapa kesho kwa ajili ya kujibu maswali ataelezea kuhusiana na hizi ndoto na kwa nini ziwe mbili.
Why are there two dreams and one dream is repeated twice?
Kwa nini kuna ndoto mbili lakini ndoto moja imerudiwa mara mbili?
It is repeated twice because God will do what He has planned.
Imerudiwa mara mbili kwa sababu Bwana atatenda kila alichopanga.
The thing has been established and it will take place shortly.
Kwamba ndoto imetolewa lakini itatimia muda si mrefu.